Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tungeanza na majina halafu tuendelee na mengine.
Kwa majina naitwa Sadi Ahmed Salim, nafasi yangu ni katibu mkuu ngazi ya taifa au JAI Taifa.
Na labda tungeanza kwanza kabisa mwanzilishi mkubwa wa kwanza katika hii taasisi ya JAI, aliyotoa ile ushauri kwamba tufanye jambo hili ambalo linasaidia mamia ya watu kuokoa maisha yao. Mwanzilishi, labda mlianza lini na mmefikia hatua gani mpaka leo hii? Mmehamasisha na watu tunaona wengi sana katika tumejitolea katika hili, labda uanzilishi wake na mpaka mlipofikia.
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa muhimu sana na nina imani wenzangu wengi walikuwa wanatafuta kupata nafasi kama hii, lakini Mwenyezi Mungu bado amewasubirisha. Kwa hiyo mimi nimeipata fursa hii, najitahidi kutumia vizuri nafasi hii kueleza yale ya msingi yanayofahamika. Kiukweli kabisa, historia inaonyesha wazi kwamba mwaka 2011 taasisi ya JAI tukiwa tuko na shughuli zingine kabisa ambazo ilikuwa ni kuwahudumia wagonjwa wasiokuwa na ndugu, wagonjwa wasiokuwa na uwezo, walioruhusiwa kisheria, lakini pia maiti zilizofariki ambazo hazina ndugu na kazi mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya. Lakini ndani yake tukagundua kuna kitu ni tatizo, na ni kweli kabisa tulishuhudia namna matukio ya vifo yanavyoenda na nini hasa chanzo. Tukagundua damu ndio chanzo, na hasa haya makundi manne: kina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa saratani ya damu au kansa ya damu, pamoja na majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali mbalimbali. Kwa kweli haya ni makundi ambayo yalituhamasisha sana, lakini tatizo likaja, tunafanyaje? Sasa hapa ndipo ambapo tunashukuru tena Mungu alitupa nguvu. Bahati nzuri mimi naizungumza mbele yako, nilikuwa na idea kidogo kwa maana ya uzoefu kutokana na masuala ya damu kipitia ndugu zetu wa TACAIDS, lakini pia AMREF, na alhamdulillah niliyaona yale yaliyofanyika kule nikaleta kama wazo katika taasisi yetu. Nashukuru Mungu ilipokelewa vizuri, tulienda nazo zile practice mpaka kufika 2012 tukawa tayari tunajua nini cha kufanya, lakini tunafanyaje? Nikarudi sasa kwa ndugu zetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama Tanzania, tukenda pale kama timu, kama taasisi, sio mtu mmoja. Na kweli wenzetu wakatupokea na alhamdulillah wakatupa semina mbalimbali ile kesi ambazo zikatuonyesha namna ya kufanya ili tuweze kufikia kiwango kizuri cha ukusanyaji wa damu. Tunamshukuru Mungu sana, tunashukuru ndugu zetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama Tanzania kwa ule ukaribu na yale mafunzo waliotupa yakatupelekea sisi kuingia moja kwa moja kwenye mazoezi ya uchangiaji wa damu. Na tunashukuru tukio letu la kwanza ilikuwa Temeke Hospitali ambayo ilikuwa takriban watu 800 tuliwakusanya, tukapata unit 86, yani zile chupa za damu 86. Kiukweli ilikuwa ni mwanzo mzuri, na wenzetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama walitupa moyo, sema ikiwa mara ya kwanza mmepata unit 86, upo uwezekano nyinyi kuwa na nafasi kubwa sana. Kweli tunashukuru tulipokea vizuri kauli ile na tukaanza nayo. Kweli leo nazungumza hapa mbele yako, tayari tuko ndani ya mikoa 24, na kila mkoa tunapokwenda kufungua kazi zetu za JAI, maana yake ni kwamba tukio la kwanza huwa ni uchangiaji wa damu. Hapa napozungumza tayari Unguja na Pemba tumeshafikisha matawi na alhamdulillah tumeweza kufanya vizuri sana. Hapa Muhimbili tuliweza kufanya kazi moja nzuri iliyotupa nafasi juu kabisa. Nafasi hii ilituwezesha sisi kukusanya unit 550 za damu, tendo ambalo lilipelekea wenzetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama kuzungumza na waziri wa afya wakati ule alikuwa Daktari Hussein Mwinyi, naye bila ya kusita akatupatia certificate kutupongeza kwa kazi nzuri tuliyofanya. Hii ikazidi kutupa hamasa na tukaongeza nguvu kubwa. Leo nazungumza na wewe ndugu yangu mwandishi wa habari kutoka kwenye Sham TV, alhamdulillah online TV. Ni kweli kabisa tumeweza kukusanya damu kiwango kikubwa sana, na katika kiwango ambacho kimetupa moyo zaidi, tukianza na 200 uniti 550, lakini pia tulikuwa Kigoma kule tukapata uniti 650. Mwembe Yanga pale tumekusanya uniti 650 na maeneo mbalimbali ambayo yamesababisha tupate certificate 8. Hizi ni kutoka Wizara ya Afya ambazo zinatupongeza.
Kupitia kazi. Lakini pia Mungu kwa kuonyesha tunachokifanya ni kizuri, juzi tu hapa tarehe 14 15 mwezi uliopita tulikuwa miongoni mwa watu ambao wamepata certificate ya malipo ama kupongezwa kuwa na sisi tumo miongoni mwa mchangiaji damu duniani, kitu ambacho kwa kweli kwetu kimetupa nafasi kubwa sana. Nimalizie kwa kusema katika eneo hili ni kwamba J,A,I ni tumaini la nchi, wala sio tumaini la mtu mmoja mmoja, ni tumaini la nchi katika swala hili. Na pia tumejipa kauli mbiu, mimi niko tayari kuchangia damu, wewe je, uko tayari?
Na pia nipo tayari kuchangia damu.
Asante.
Na jambo la pili, labda changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika uendeshaji? Kwa sababu katika uendeshaji kuna gharama na kuna inahitajika nguvu ya ziada. Hilo limekaaje katika changamoto hizo?
Ndugu mtangazaji SHAMU Online TV, natumia fursa hii kusema tena kwa mara ya pili kwamba kila jambo zuri huwa halikosi matatizo. Sawa, na eneo la damu tunalozungumza ni eneo nyeti. Najua damu sio bidhaa, damu haiuzwi, damu haipatikani popote pale, bali damu ya kumsaidia mwanadamu lazima itoke kwa binadamu. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi, lakini tunakuja kuziangalia zile changamoto ambazo kwetu sisi tunaona ni tishio. Changamoto ya kwanza ambayo ilikuwa inagusa sana shughuli zetu ni watu kutokuamini kwamba nakuja kuchukua damu au nakuja kugundua siri zangu. Kila mmoja anajaribu kuficha yale matatizo yake, na hasa ukizingatia sasa hivi maradhi ni mengi, sawa kuna sijui uti wa mgongo, kuna sijui ukimwi, kuna sijui malezi ni mengi. Sasa kila mtu alikuwa anajenga hofu kwamba nitakapochangia damu itakuwa ndo sababu ya kutambuliwa mimi na ukimwi, maana watu waliangukia hapo, sawa, mimi na hiki. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, eneo hili kidogo limekaa vizuri, kwa sababu tunajaribu kuelimishana kila siku. Lakini changamoto ya pili, mashirikiano. Kama tunavyosema, hii sio kazi ya kufanya mtu mmoja. Sasa unaona, angalia hii cheni. Kuna ndugu zetu kutoka Amani Ilala, kuna ndugu zetu kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania, kuna sisi kutoka. Kwa hiyo mzunguko huu lazima wote muimbe lugha moja. Lakini ikiwa kila mtu ana lugha yake, maana yake ni kwamba yapo matokeo si matokeo chanya, lazima atakuja matokeo hasi. Lakini tunashukuru kila kile ambacho kilikuwa kizito tumejaribu kuzungumza kwa pamoja na alhamdulillah. Leo ndugu yangu Sufiana ananitania, anasema unaona vitanda vimebaki. Maana hakuna siku ambayo sisi tunaleta watu wetu wakose kitanda. Lakini leo tumezidiwa kwamba watu tuwaleta wachache, vitanda vingi, lakini kila mara huwa tunajaza vitanda mpaka tunakosa pa kuweka. Inafika mahali tunavitumia viti kwamba jamani, hapana, ili mradi mtu asikose, tunaweka viti, watu wanakaa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zimeshafanywa kazi na zinakwenda. Ama kilichobaki ni vitu vya kawaida. Mwanadamu hakosi kusema pale ambapo anahisi kwamba hajafikiwa katika vile alivyotaka, lakini nafika mahali anapatikana. Kwa mfano eneo la majibu, alhamdulillah, nashukuru kwa wenzetu waliotoa pale Temeke wameshuhudia kwamba baada tu kutoa na wiki mbili zilizozungumzwa tayari majibu yapo pale, na bado nawathibitishia wananchi na hasa wale wote ambao wanaitazama SHAMU Online TV, wanaona habari hizi, wanazisikia vizuri, wasiwe na shaka. Damu haitafsiriwi kwa macho, kwamba atakuja mtu atakutizama macho yako asema kwa macho yao huna damu. Hiyo sio damu. Damu haitafsiriwi kwa umbile kwamba wewe damu umekonda huna damu. Damu inatizama kwa vifaa, ziko process, uko utaratibu. Mpaka mtu anafikia hatua ya kutoa damu lazima apite kwenye mambo manne ya msingi sana. Bila kupita humo hawezi kuchangia damu. Sasa kuna baadhi ya watu wanahamasishana, ukienda pale damu si itakuwa hivi. Hapana, hatukurupuki. Watu wanakuja pale ni wataalamu, wana CV zao, wana ufahamu wao, na sisi tunaotizama ule uzoefu wetu tunajua hapa taratibu haikuzingatiwa. Kwa hiyo changamoto zikuwa nyingi, lakini ziada ni ugeni wa mambo. Lakini alhamdulillah kwa sasa hatua ambayo tumefikia inafurahisha. Imani yangu hata leo kama Mungu atapenda, si chini ya units 300 tunaweza tukaikusanya. Hii ni kuonyesha watu wametuelewa, wanaitikia, na alhamdulillah tunaisambaza sisi kama ilivyo. Bado narejea katika maelekezo yangu kwamba jambo hili la kutoa damu sisi tumejisemea kama taasisi mpaka mwisho wa uhai wetu.
Ndio, na tumalizie kwa wito kwa Waislamu wa Tanzania na watu wote kwa ujumla katika jambo hili, wito wako ni nini kwao?
Sawa. Jambo la kwanza nirejee kusema neno moja. Tunapozungumzia damu Tunazungumzia utu, yani tunazungumzia ule ubinadamu, kwa sababu hakuna damu ya mzungu wala hakuna damu ya Mwafrika, hakuna damu sijui ya Muislamu na wala hakuna damu ya Mkristo, bali damu ni damu na inatoka kwa binadamu. Hili ndio jambo la msingi sana la kuzingatia. Lakini sehemu ya pili, lazima ifike mahali tukubali kwamba watu bado hawajaelewa umuhimu wa kuchangia damu. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu popote pale walipo. Kwa hiyo natumia fursa hii kutoa wito ufuatao. Kila mwananchi popote pale alipo anasikia, anaona, sawa, Shamu Online TV inaelekeza kwamba jamani, kila mtu anapaswa kutumia nafasi yake kuhakikisha damu inapatikana. Kila mmoja kulingana kwenye mazingira yake ajue umuhimu wa damu, sababu leo tunamzungumzia fulani damu, kesho tutazungumziwa mimi. Kwa sababu gani? Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, na kama sio wagonjwa watarajiwa, basi pia na sisi ni maiti watarajiwa. Wakati wote na sisi tutakuwa kwenye foleni ya kuelekea kwenye mauti. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukaona mimi sichangii damu. Kanuni ya kiungu, usipowahurumia viumbe wenzio na wewe hautohurumiwa. Sasa ukitaka huruma za Mwenyezi Mungu, basi kwanza uwe tayari kuhurumia viumbe.
Ndugu mtazamaji, nadhani tumepata faida kubwa, na kumbe J,A,I tumegundua sio kuchangia damu peke yake, pia walianza kusaidia wagonjwa ambao hawana huduma na pia maiti ambao wameokotwa au hawana huduma nzuri na usimamizi kwa ndugu zao. Walifanya kazi kubwa, tuwape pongezi sana kwao na tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie subira na wapate support nyingi zaidi kwa Waislamu na kwa watu wote kwa ujumla. Na mimi pia wito wangu kuanzia mimi na wengine, tushirikiane kuchangia damu, tushirikiane kwa hali na mali katika kuhimiza damu salama na kuendelea kutoa huduma kwa watu ambao hawajabahatika kuwa na huduma ya karibu kwa ndugu au wale ambao wamekosa namna ya kujilipia hela zao. Bwana, tunashukuru sana. Kuna zaidi tuangalie pia na mtu yoyote aliyotoa damu mojawapo tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Asante sana.
Shukrani.
Haya.
Asante.